Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema katika kipindi cha miaka 5 serikali ya CCM imekomesha matukio ya uhalifu kwa kutumia silaha katika mkoa wa Kagera na kuwezesha wakazi wa mkoa huo kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kiuchumi, na hivyo amewaomba wamchague kwa mara nyingine tena ili aendelee kunufaika na huduma za serikali ya CCM. Kutoka Bukoba, Kagera, Halfan Lihundi anaripoti.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa miji ya Bukoba na Biharamulo mkoani Kagera katika mikutano ya kampeni kuomba ridhaa ya wananchi wa mkoa huo kuichagua tena Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kufanya maajabu yaliyoonekana kushindikana kwa muda mrefu.
Kama mnavyofahamu, Kagera ni miongoni mwa mkoa wa mipakani. Kagera pamekuwa na changamoto nyingi, na hasa katika masuala ya ujambazi. Wakati nikiomba kura wakati huu, ninyi wana Bukoba na Kagera kwa ujumla ni mashahidi. Miaka michache iliyopita ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa watu kusafiri nyakati za usiku katika mkoa huu. Ilikuwa haiwezekani kwa magari kupita kwenye msitu wa Kasindaga ukielekea Biharamulo, lakini leo hii inawezekana. Haya yote yamepungua na mengine yameisha kabisa.
Katika mkutano huo pia Rais Magufuli ametumia nafasi hiyo kufanya maombi kwa wanafunzi 10 waliofariki dunia kwa ajali ya moto wilayani Kyerwa, huku akiagiza idara zinazohusika kufanya ukaguzi wa kina kwenye shule zote za bweni na kutaka mkurugenzi wa shule hiyo aliyeshikiliwa na jeshi la polisi aachiwe wakati uchunguzi unaendelea.
Kutokana na msiba uliotupata kule Kyerwa, kuzihimiza mamlaka zote husika nchini ikiwemo Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha shule zote zinazingatia masuala ya usalama, ili shule hizi ziwe zinazingatia matakwa ya kisheria, ili madhara haya ya moto na ajali mbalimbali kwa shule zetu yasijirudie tena.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bashiru Ally anawataka Watanzania kuwa makini na baadhi ya wanasiasa wanaoahidi vitu vinavyoashiria kuligawa taifa.
Unajenga vituo vya afya, miradi ya barabara na maji kuliunganisha taifa. Waliofilisika kisiasa wanataka kukatakata mabomba ya maji yakae kwenye majimbo. Wakataeni tarehe 28 mwezi wa 10, msiwape kura.
Halfani Lihundi, ITV, Kagera.